Siku hii ilianzishwa rasmi na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2008 na yapo mambo mbalimbali ambayo yalichangia hadi kuanzishwa kwa siku hii ya huduma duniani. Mambo hayo ni kama vile changamoto ambazo zilitokea nchini Iraq katika mji wa Baghdad, na ndipo siku hii ikatengwa na Umoja wa Mataifa kama siku maalumu ya huduma kwa binadamu. Dunia huadhimisha siku hii kila mwaka ili kutambua mchango wa wahudumu wa kibinadamu na kuangazia mahitaji ya binadamu katika maeneo yenye changamoto kubwa zaidi. Wahudumu wa kibinadamu ni wale wanaofanya kazi ya kusaidia watu waliokumbwa na majanga mbalimbali. Wanaweza kuwa madaktari, wauguzi, wahandisi, walimu na wasimamizi wa misaada au hata watu wa kawaida wanaojitolea. Wakati dunia ikiadhimisha siku hii, mimi ninatoka nje ya siku hii ya kimataifa na kwenda moja kwa moja katika huduma mbalimbali ambazo binadamu hutoa na kupatiwa. Miongoni mwa huduma hizo ni mahakama. Tutaangalia ni kwa jinsi gani mahakama zinavyofanya kazi hapa nchini katika kutoa huduma zake kwa binadamu.
Kama wilaya ya Kigamboni, kama ilivyo utaratibu kwa mahakama zote hapa nchini, tunafuata kanuni na miongozo ambayo inatolewa na uongozi wa mahakama. Na kati ya miongozo ambayo tunapewa ni kusikiliza mashauri kwa wakati. Kwa hiyo tunapaswa kabisa kufuta neno linaloitwa mashauri mrundikano. Kwa hiyo viongozi wetu, na hususan nimshukuru sana na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi, kwa uongozi wake madhubuti, uongozi wake makini, anafuatilia kila mahakama, anatufuatilia sana mienendo ya mashauri ambapo tunasikiliza na kuhakikisha na kutusisitiza tusiwe na mashauri mrundikano. Kwa hiyo kwa sisi hatuna kabisa shauri mrundikano linaloendelea mbele ya hii mahakama ya wilaya ya Kigamboni. Na pamoja na kwamba mahakama imetoa umri wa shauri mrundikano kwa mahakama ya wilaya kuwa ni umri wa miezi 12, sisi kama mahakama ya wilaya ya Kigamboni kwenye kikao ambacho tulikaa cha case flow tulikubaliana na wadau wa mahakama hii kwamba mashauri tutakuwa tunayasikiliza kwa siku 120. Kwa hiyo na toka tumekubaliana hivyo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kutoka shauri linafunguliwa mpaka linakamilika ndani ya siku 120.
Mahakama hizi hutoa huduma zilizo bora kwa kila mtu na pia huondoa misongamano ya foleni katika kusubiria shitaka lifanyiwe kazi. Mahakama zimekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kila mwenye shauri lake linasikilizwa kwa wakati.
Mfano kama shauri linasikilizwa saa 5, linapoahirishwa mteja anaambiwa shauri litakuja tarehe fulani na muda wake saa 5 kamili asubuhi mfano. Kwa hiyo mteja hawezi kuja hapa saa 2 akapoteza hayo masaa 3 akiwa hapa mahakamani. Kwa hiyo badala yake atafika ule muda ambao shauri limepangwa. Kuna baadhi ya wateja ambaye watu wengi wanapokuwa na mashauri anapenda kuwahi mahakamani. Yaani yeye mwenyewe tu anaona nimeambiwa saa 5 nitaenda saa 2. Lakini ni yeye mwenyewe. Baadhi ya wateja wako hivyo. Lakini wengi hasa mawakili wanakuja kwa ule wakati ambao shauri limepangwa.
Na ndiyo maana kwa kipindi hiki unaweza kuona ni kwa jinsi gani ilivyojizatiti hadi kuwa na mahakama zinazotembea. Hii ni kuhakikisha mahakama zinatoa huduma zake kwa haraka na kwa ufanisi. Lakini pia kwa upande mwingine, wanasheria nao wapo katika mstari wa mbele katika kuhakikisha huduma stahiki zinatolewa ili kutatua kesi mbalimbali ambazo binadamu hukabiliana nazo. Na kwa upande mwingine, wanasheria ni sehemu muhimu ya mfumo wa haki na huduma za kibinadamu. Hutoa huduma muhimu ambazo zina athari za moja kwa moja kwa maisha ya watu Na pia huwasaidia wale ambao hawana uwezo wa kuendesha kesi zao.
Huduma kwa binadamu kwa upande wa wanasheria tunaitoa kwa namna mbili. Kuna ambao huwa wanakuja ambao wana kipato, ambao wanakuwa na kazi mbalimbali, aidha kesi. Unajua mwanasheria sio kazi pekee anayofanya ni kesi peke yake. Kuna kazi nyingine anafanya masuala ya kampuni ambayo tunaita corporate. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuja wana kipato, wanahitaji tumfanyie hiyo kazi, au kuna wengine ambao hawana kipato kabisa. Hao mara nyingi kuna chama chetu kinaitwa Tanganyika Law Society. Wale unapopata shida na hauna uwezo wa kusimamia kesi yako au wa kufanya kitu chochote kuhusiana na kesi yako, basi tunakuwa allocated na kesi ambazo tunafanya kwa msaada. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita pro bono cases ambazo unafanya bila gharama yoyote. Kwa hiyo hizo ndo huduma ambazo tunazitoa kwa binadamu.
Zipo changamoto ambazo hukumbana nazo pindi wanapoendesha kesi hizi.
Mara nyingi pale kesi inapokuja inachelewa mahakamani. Kesi inapochelewa mahakamani, changamoto inakuja inatokea ni kwamba yule ambaye unamsaidia hiyo kesi anakuwa haelewi kwamba inawezekana sio wakili wangu ndo anachelewesha, ila yeye anachoamini tu kwa sababu anafanyiwa bure, basi kuna namna moja ama nyingine, basi wakili wangu anachelewa makusudi, anachelewesha makusudi, au inapotokea ukashindwa ile kesi, kwa sababu unapoenda mahakamani sio lazima ushinde, kuna wakati kesi unashindwa. Basi kwa sababu ni pro bono, yule mteja anaamini kwamba inawezekana huyu wakili wangu amenunuliwa upande wa pili, japokuwa wapo mawakili ambao wanafanya hivyo, lakini sijai kusikia. Lakini kuna wakati inatokea kwamba hivyo vitu havipo kabisa, ni kesi jinsi ilivyo, au kuchelewa kwa kesi kunasababishwa na sababu zingine. Kuna sababu za kimahakama au sababu za wakili wa upande wa pili, na saa nyingine kuna sababu za mashahidi ambao kuja mahakamani wanapelekea kwamba aidha kesi kushindwa au kuchelewa kwa kesi. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipata kwenye kesi ambazo tunazifanya pro bono.
Sambamba na hayo, binadamu anahitaji kipato ili aweze kuendesha maisha yake, na hapa na kupitisha uone ni kwa jinsi gani ambavyo wajasiriamali wadogo hutoa huduma zao kwa binadamu ili kukidhi mahitaji yao.
Biashara inahitaji siri baina ya muuzaji na mteja unayemuuzia. Ni kweli wateja wanatofautiana. Kuna mteja mwingine anakuja, lakini anakuja anasubiri watu wote wapungue aeleze shida zake. Sasa sisi kwa sababu tuna experience ya biashara, of course mtu kama yule tunakuwa tushamjua. Kwa hiyo tunajaribu kumweka pembeni na kwa mazungumzo mazuri ya kumhandle, yani kwamba kumfanya aweze kujua kwamba huyu amehisi kwamba mimi nina kitu gani kwake, kwa sababu ni mteja wetu.
Lakini pia zipo changamoto mbalimbali ambazo binadamu hukumbana nazo pindi anapofanya biashara zake ndogo ndogo.
Changamoto ipo kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wakiona wewe labda pengine una wateja wengi, lakini siri kubwa ya biashara naweza nikasema kwamba ni ile kauli, namna gani unampokea mteja. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, huduma unayoitoa kwa wateja kulingana na kile ambacho wewe unawauzia. Sawa, kipo katika mazingira gani? Sawa sawa, eh? Kuna mteja mwingine anaweza anauza kitu, anajua kabisa kwamba kitu hiki hakifai. Yeye mwenyewe binafsi anafahamu kabisa kwamba kitu hiki hakifai, lakini ndo anaamua tu kuwauzia wateja. Kesho na kesho kutwa anakuja kuona kwamba wateja wamepungua kwake, kumbe kulingana na kile ambacho yeye anawauzia wateja hakiridhishi, hakipo katika mazingira mazuri. Wateja na tofauti, ndugu yangu. Yaani inatakiwa ni kwamba ulikavi kwamba kila mteja anayekuja uendane naye, umpokee na uendane naye kulingana na vile yeye amekuja kwa staili gani.
Na hiyo sio sababu ya mjasiriamali kukwama pindi anapotoa huduma hizo.
Then baadaye tunazungumza naye, baada ya kuzungumza naye anaweza akalipa nusu mzigo wa 100,000, akakwambia baada ya mwisho wa mwezi nikaja nikafanyaje? Nikamalizia ukamhudumia.